Kama kawa kama dawa, Mohamed Gawaza hapa anaongea kutoka katika Gawaza Online Television YouTube channel. Kabla ya kuingia katika darasa, ikiwa bado hujasubscribe, basi ni nafasi yako sasa kusubscribe katika YouTube channel hii Gawaza Online Television. Ukikliki batani nyekundu hiyo chini ambayo inaonekana hapo, utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamesubscribe katika YouTube channel yangu. Na kila video ambayo itakuwa ikitoka siku za mbele, basi wewe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipata hiyo video, utatumiwa email na kutoka katika YouTube channel. Leo hii tunataka tudili na kutengeneza sabuni za kusafishia vyoo. Sabuni mbalimbali ambazo zinatumika kusafishia vyooni au majumbani. Watu wengi tumeshazoea kwamba sabuni au malighafi ambazo zinatumika ni siku zote ambazo huwa zinatoka viwandani. Hii ni dhana potofu ambayo watu wameshajijengea katika vichwa vyao. Ni kwamba si kila kitu ambacho kinatumika katika kusafisha lazima kizalishwe kiwandani, hapana. Kumbe jibu la swali hili ni kwamba hata wewe mwenyewe unaweza ukazalisha sabuni hii ukiwa nyumbani kwako umekaa, kisha ukaitumia hiyo sabuni kusafisha vyoo vyako na vile vile ukatumika kusafisha nyumba yako na ikawa safi kabisa. Vile vile sabuni hii haitumiki tu kusafisha chooni na kusafisha nyumba, bali inatumika kusafishia magari, kufulia nguo na mambo mengi na mengi na kadhalika. Kuna vitu ambavyo huwa vinahitajika ili sabuni hii iweze itengenezeke. Hapa nitataka nitengeneze sabuni ya kuoshea au kufulia au kusafishia vyoo na majumba ambayo itakuwa na lita 40. Kwa hiyo sabuni hiyo inabidi itoke hiyo na lita 40. Sasa cha kufanya, material ambayo inahitajika, kwanza inabidi uwe na maji ambayo yatakuwa katika ndoo mbili kubwa za lita 20 20, jumla itakuwa maji lita 40. Vile vile inatakiwa uwe na formalin ambayo itakuwa ni nusu kilogramu au itakuwa nusu lita katika kichupa chako kidogo. Na vile vile inatakiwa uwe na slesi nusu au uwe na slesi vijiko 16 ambayo itakuwa katika chupa yako ndogo. Na kingine inatakiwa uwe na rangi ambayo itakuwa ni vijiko 4 au ikizidi sio mbaya. Vile vile inatakiwa uwe na chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe utakuwa na kilogramu 2. Maana hiyo ni kwamba kilogramu 2 za chumvi ya mawe zitatumika kuzalisha lita 40 sabuni yangu ya maji. Na ikiwa je nataka nizalishe labda lita 20, maana yake kilogramu 1 ya mawe itatosha kabisa kuzalisha lita 20 za sabuni ya maji au sabuni ya kudekia vyooni na majumbani. Na kingine na cha mwisho ambacho kinahitajika katika malighafi za kutengenezea sabuni ya chooni au sabuni ya majumbani ni perfume. Perfume ambayo itakuwa inanukia kwa harufu nzuri. Perfume zipo za aina nyingi. Kuna lemon, wengi wanaifahamu, kuna apple pia wengine wanaijua, kuna pineapple wengine wanaifahamu. Vile vile kuna perfume inaitwa Casablanca inafahamika, na kuna perfume inaitwa Rose. Hizi zote ni perfume ambazo huwa zinatumika katika kuzalisha sabuni yangu ili ionekane na harufu nzuri. Je, kipi kinafuata baada ya kujua malighafi ambazo unaweza kuzitumia ili uzalishe sabuni ikiwa katika kiwango cha hali ya juu, yaani ubora, wanasema high quality. Kingine kinachofuata ni the safety gears au protection gears, vitu ambavyo unaweza ukavivaa kipindi unatengeneza sabuni yako usipate madhara ya aina yoyote. Haya material unayotumia mengine huwa yana tabia ya kuwa ni corrosive, yakakuchubua, yakawa na shocking smell, yakawa na harufu mbaya. Hivyo sasa inatakiwa uvae vitu vya kufanya ujizuie kutokana na harufu hiyo mbaya au kutoa mapovu au kutoa vitu ambavyo vitakuwa vinaweza kusababisha kuchubuka kwa ngozi yako. Cha kwanza inatakiwa uvae maski katika pua na mdomo wako, na vile vile inatakiwa uvae gloves katika mikono yako kuzuia chemicals zisikumwagikie. Vile vile unaweza ukavaa kofia kubwa kuzuia nywele zako zisichafuke, na kwa zaidi unaweza ukavaa lab coat ambayo itakuwa inawakilisha kwamba upo kikazi zaidi na itakukinga kutokana na kuchafuka na nguo zako. Haya ndio material ambayo huwa yanatumika na malighafi ambazo huwa zikitumika katika utengenezaji wa sabuni yangu ya vyooni. Sasa je, kwa namna gani naweza nikatengeneza sabuni yangu? Cha kwanza, baada ya kuchukua beseni lako kubwa ambalo litazidi lita 40, ukishaliweka likiwa safi na salama, utachukua maji lita 20 kisha utatia katika beseni lako lile. Kisha utaongeza tena maji lita 20. Kwa hiyo itakuwa jumla umetia maji lita 40 katika lile beseni lako. Kitu cha pili ambacho unatakiwa ufanye ni kuchukua formalin ambaye ni nusu katika kopo lako, utaitia mule. Formalin ina kazi nyingi sana katika sabuni ya vyooni, ya kusafishia, sabuni ya kusafishia. Kazi ya kwanza ambayo formalin inafanya, kwanza formalin inaweza ikasababisha sabuni yako ika exist for long time.
ikakaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Hiyo kazi ya kwanza. Na kazi ya pili, formalin inaweza ndio kifaa kikubwa ambacho kinaweza kikasafisha. Yaani sabuni ukimwaga ukisafisha lile povu, sasa ndio formalin pia inachangia kwa kiasi kubwa kuzalisha lile povu. Hiyo ni kazi mbili kwa ufupi kabisa ambazo zinatumika katika formalin kusafisha au zinatumika katika formalin kuchanganya sabuni yangu ya vyooni. Kwa maana hiyo maji yangu lita 40, kisha nitatia formalin itakuwa ni nusu, na kitu cha tatu nitachukua sesi ni nusu au vijiko 16 vya chakula nitatia mule katika mchanganyiko wangu, na baada hapo nitakoroga ndani ya dakika 5. Kipindi hicho chote nakoroga, maana yake nataka ni mchanganyiko wangu uchanganyikane vizuri, yani kwamba maji, formalin na sesi vyote vichanganyike vio vizuri kabisa. Na kitu cha nne ambacho nitakifanya ni kuchukua rangi ambayo itakuwa ni vijiko 4. Rangi zipo za aina nyingi, kuna rangi ya kijani, kuna rangi ya blue, kuna rangi ya zambarau, kuna rangi nyekundu. Utaangalia rangi uipendayo. Mimi nitatumia rangi ya kijani katika uzalishaji wangu wa hii sabuni yangu ya kudekia vyooni na majumbani. Nitatia rangi vijiko 4 mule katika mchanganyiko wangu, kisha nitakoroga tena mpaka rangi ichanganyike kabisa. Na hatua ya tano nitachukua chumvi yangu ambayo itakuwa ni kilogramu 2 ya mawe, nitaitia mule. Hii itatumia muda mrefu hadi ichanganyike. Maana yake nitakoroga, huenda ikafika mpaka dakika 10. Kwa nini chumvi ya mawe huwa inayeyuka kwa muda mwingi? Kwa maana hiyo inabidi isubirie, yani ukoroge kweli kweli ili iweze kuyeyuka kwa haraka. Chumvi ina faida nyingi katika utengenezaji wa sabuni. Faida ya kwanza, chumvi inaongeza uzito. Kama ulikuwa hujui, basi chumvi ina tabia ya kuongeza uzito katika sabuni yako. Pia chumvi ina balance povu. Ukizidisha chumvi, povu linakuja linakuwa linakata. Kwa hiyo utakapoweka kiwango optimum ambacho kinahitajika katika uzalishaji wa sabuni yangu, sabuni hiyo itakuwa na povu jingi ambalo kama linavyohitajika. Na kitu cha mwisho ni kitu wanaita perfume. Hii hufanya sabuni yako kunukia kwa harufu nzuri yani harufu ambayo inapendeza, inavutia. Mtu akiinusa tu anapendeza na harufu ile. Kwa hiyo perfume zipo za aina nyingi, unaweza kutumia rose, kutumia lemon. Kama mimi leo hii hapa nitatumia aina ya lemon, nitatia vijiko 5 mpaka vijiko 6 katika mchanganyiko wangu. Na hiyo ndio hatua ya mwisho. Baada ya hapo utakoroga, utachanganya, kisha utaacha sabuni yako ikae kwa dakika 10 mpaka 8, zitatoka povu lile, na kisha nitafanya packaging, nitatia katika makopo yangu ili kwenda kufanya biashara. Maanake hapa sabuni yangu ipo tayari. Kama mfanya biashara unapeleka sokoni, na ikiwa unataka kwa matumizi ya nyumbani, hapo inakuwa fresh fresh kabisa. Yeah, thank you. Mpaka muda huu unanisikiliza Mohamed Gawaza kutoka katika Gawaza Online Television. Na big up to you mpaka muda huu umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu Gawaza Online Television. Thanks.